Juma Lokole ameweza kutoa ufafanuzi. Juma Lokole, linapokuja swala tu la malkia wa muziki wa Bongo Flava lazima Juma Lokole aweze kutoa neno. Of course kwamba issue nzima ya Zuchu kutaka kutoka pale katika record label yake ambayo imeweza kudumu nayo na kumlea tangu alipojiunga na familia ya Wasafi 2019. For this time around we're talking kwamba ni 2026, yani 2026, 2026 of course. Sasa Juma Lokole ameweza kusema ya kwamba hizo ni taarifa za uongo, kwamba Zuchu licha ya kuwa na utofauti na mpenzi wake yani Nasib, lakini hakuna kitu chochote ambacho ugomvi wao unaweza kuingilia masuala ya kikazi. Yani Zuchu bado yupo sana pale katika record label hili ya Wasafi. Amesisitiza kwamba ni kweli wana maugomvi yao, lakini ugomvi hauwezi kuingilia masuala ya kimikataba Zuchu kutaka kutoka pale katika record label ile ya Wasafi. Kwa hiyo ametoa hofu kwa wale mashabiki na wa Zuchu na wale wapenda burudani ya muziki kwamba Zuchu bado yuko sana na kwamba Zuchu bado ana mkataba wa kutosha kabisa na record label ya Wasafi. Sasa huyo ni Juma Lokole ameweza tu kutoa ufafanuzi kwa hichi ambacho kinachoendelea, manake Zuchu amejua kuwachanganya watu kuweza kubadilisha information pale katika ukurasa wake wa Instagram. Mwanzoni ilikuwa inasemeka kwamba artist from WCB record label, lakini sasa hivi inasemeka kwamba artist from East Africa. Wewe mwenyewe lazima ujiulize kwamba vipi kinachoendelea kati ya Zuchu na Wasafi, kuna usalama wowote? Lakini Juma Lokole ameweza kuthibitisha kwamba Zuchu ni msanii wa WCB licha ya kuwa na makando kando na mume wake ambaye ndio mkurugenzi wa record label hiyo Wasafi, na Zuchu bado ana mkataba na Wasafi. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye kwa habari zaidi za kiburudani. Bye bye.